God is not uncertain, but also God does not walk with people who just try.
Huwa habahatishi, lakini pia Mungu huwa HATEMBEI na watu wanaobahatisha. Ndio maana anasema na kila amwendeaye Mungu
That's why he says, whoever goes to God, not a request, must believe that God exists
sio ombi, lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kwamba Mungu huwapa thawabu hao wamtafutao.
and that God rewards those who seek him.
Lazima ufike mahali uamini una kitu cha thamani ndani yako.
You must come a point. You must believe you have something very valuable.
Kwa hicho ulicho nacho
With that which you have, whatever is possible.
chochote kinawezekana. Kwa jina la Yesu unaweza kupata kazi.
In the name of Jesus, you can get job.
Kwa jina la Yesu unaweza kuolewa.
But in the name of Jesus, you will be married.
Kwa jina la Yesu unaweza kupandishwa cheo.
In the name of Jesus, you can be promoted.
Kwa jina la Yesu chochote kinawezekana.
In the name of Jesus, whatever is possible.
I may pray for you, even prophesy about you, but if you don't have faith, you cannot receive anything.
Ninaweza kuomba kwa ajili yako. Ninaweza nikatoa unabii kwa ajili yako. Lakini kama huna imani, huwezi kupokea kitu.
We may speak in tongues from the morning
Tunaweza kuongea kwa ndimi toka asubuhi mpaka jioni.
till the evening, but if you don't have faith, you cannot receive anything.
Lakini kama hatuna imani, hatuwezi kupokea kitu.
Watu wale walikusanyika ili kumwombea Petro atoke gerezani.
Those people were gathered to pray for Peter to be released from the prison.
They were serious praying.
Walikuwa wakiomba hasa, wakiomba Peter atolewe gerezani kutoka asubuhi mpaka jioni.
From morning till evening. They were even fasting.
Walikuwa wakifunga pia.
They were fasting.
Walikuwa wakifunga tu.
Jesus, oh God, help this apostle.
Yesu, tunaomba Mungu umtoe mtumishi wako,
Keep him free.
mweke huru kutoka gerezani.
But they were not believing.
Lakini mioyoni mwao walikuwa hawaamini.
Hili ndio aina ya kanisa tulizonalo.
That is the type of church we have.
Wanaweza wakajaa hapa, wana imani kabisa, tumekuja kuabudu, lakini bado hawaamini kama tatizo lao linaweza kuisha.
They can be full in this place. They have faith completely. We have come to worship God. But still, they don't believe. But inside of them, they don't believe.
Hawaamini kama kuna kitu kinaweza kutokea.
They don't believe something is going to happen.
These people were very serious.
This watu walikuwa wamemaanisha.
Hili ndio kanisa la kwanza.
This is the first church.
Ni kanisa lililokuwa na moto.
The first church with the fire.
Walikuwa wanajua nini maana ya maombi.
They knew the meaning of prayers.
Walikuwa wanajua nini maana ya kuomba.
They knew the meaning of prayers.
Na walikuwa wanaomba serious.
They were praying seriously.
Lakini ajabu, walikuwa waamini kama inaweza kutokea.
But strangely, they did not believe that it was possible Peter to be released from the prison.
Haina maana ya kuomba
That's the no point of praying.
kama uamini kitu kinaweza kutokea.
If you don't believe, something is going to happen.
Wanaomba na mapambio wanabadilisha.
They were praying. They were praying there.
Wanaomba, wanaomba.
They were praying. They were praying.
Malaika akamtokea Petro.
Angel appeared to Peter.
Mungu akusaidie tu udhaifu wako kwa kutokuamini.
You know, Jesus only helped you in unbelief.
Malaika anamtokea Petro, anamfungua, anamtoa geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, mpaka geti la mwisho.
Angel appeared to Peter. He's releasing him. He take the first gate out, second gate out, third gate out, until the last gate.
Alafu anamwambia Petro nenda nyumbani.
Said, go home.
Petro anaenda nyumbani.
Jesus is walking home. Peter's walking home.
Ibada inaendelea ndani.
They continue their prayers. Peter is going there. Peter is knocking.
Anagonga.
Peter is knocking.
Anagonga.
Peter is knocking.
Kijakazi cha watu sijui kilikuwa kinakuna nazi.
One maid heard it.
Sijui kilikuwa kinafanya nini.
I don't know what he was doing, this maid.
Kakasikia mlango unagonga.
The maid heard the door was knocked.
Anaenda. Anasema usiku wa manane we ni nani?
She said, this night, who are you?
Anawaambia mimi ni Petro, nifungulieni.
He says, I am Peter. Can you open, please?
Yule binti akaenda haraka, maana alijua ndio prayer point yao.
The maid went inside because she knew that was the prayer point.
Akawaambia sikieni jamani, acheni kumpiga shetani, acheni kupiga kelele.
She said, listen, you know, stop just ejecting Satan. Stop making noises.
Petro ameshakuja.
Peter is here.
Alikuwa na kelele.
Peter is here.
Petro ameshakuja.
Peter is here.
Jamani, ameshakuja.
Oh, Peter is here.
Msilie kina mama.
Don't cry, women.
Petro ameshakuja.
Peter is here.
Msilie vijana.
Don't cry, young people.
Petro ameshakuja.
Peter is here.
Msilie jamani.
Don't cry.
Petro ameshakuja.
Peter is here.
Wakanyanyua mkono akamwambia pumbavu.
They lift their hands saying, you, shut up.
Pa! Nafikiri akalala hadi na chini.
Shut up. They stopped her.
Hili pepo umelitoa wapi?
What kind of demon are you?
Njoo, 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 njoo.
Come here.
Na mimi walimpiga kwa. Kila mtu akashika masikio.
Everyone, and you cast down.
Holy Ghost, pepo la uongo, pepo la uharibifu, kama ondoka.
You pray, you pray, you pray. Yes, demon lies. Get out.
Anawaambia jamani, Msining'oe masikio bure.
Guys, don't just like this.
Kile mlichokuwa mnakiombea tayari Petro yuko nje.
That which you prayed for. Oh, Petro is free.
Anaendelea kulia, anaendelea kupigwa fire.
He continued crying. He continued being beaten there.
Biblia inasema na Petro aliendelea kugonga sana, anagonga sana, sawasawa na imani ulionayo.
The Bible says, Peter continued to knock. Peter was knocking. Amen, amen.
Bwana akusaidie udhaifu wako.
Amen, amen.
Bwana akusaidie udhaifu wako, udhaifu wa imani yako.
Amen, amen. Amen, amen.
Sharabakatush.
Amen, amen, amen.
Hey, Petro anaendelea kugonga.
Hey, Peter was still knocking.
Maandiko yananiambia ghafla wakasema, hebu ngoja, mwacheni huyu, labda amechanganyikiwa.
The scripture is saying, suddenly, they say, let's see. Oh, let her alone. Maybe she's confused.
Wanaenda kufungua mlango, wanamkuta ni Petro.
They now go to open the gate. They see Peter.
Kuna kitu unakiombea, yamkini kimeshafunguliwa, lakini kwa sababu hujaamini bado kiko mlangoni.
Something you're praying for. Peradventure is now released. Because don't have faith, it's still at the door.
Hebu nenda mlangoni katika jina la Yesu.
Go at the door.
Nenda mlangoni katika jina la Yesu.
Amen, amen.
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 Sharabakatushi barada.
Amen, amen.
Nenda mlangoni.
Go to the gates.
Wengine miujiza yenu bado endelea kugonga.
Some of you, your miracles are knocking.
Ilishaachiliwa siku nyingi.
Your miracles are knocking.
Angalia, kamuulize Danieli, atakwambia alishaomba tangu siku ya kwanza na majibu yalishaachiliwa, lakini mkuu wa anga amezuia.
Your miracles are releasing. Ask Daniel, he prayed, and the answers were released by the chief of the anchor.
Hebu ongeza imani yako.
Amen, amen.
Increase your faith.
Increase your faith.
Increase your faith.
Ongeza imani yako.
Anza kumwomba Mungu, mwambie ninaomba nipe imani.
Ongeza imani yako.
Acha kushangaa, pray.
Nipe imani, nipe imani Bwana. Niongeze imani. Help me unbelief. Help my unbelief.